Jeshi la Israeli limesema kwamba Iran imerusha msururu wa makombora ya ballistic siku ya Jumanne na kuwaamuru raia wake kusalia karibu na makazi ya kujikinga na mabomu, huku ving'ora vya mashambulizi ya anga vikilia kote nchini humo. Msururu wa milipuko ya kutikisa madirisha ilisikika mjini Tel Aviv, jirani na Jerusalem, ingawa haikufahamika mara moja iwapo sauti hizo zilitoka kwa makombora yaliyotua au kunaswa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel au vyote viwili. Israeli na Marekani zimeonya kuwa kutakuwa na madhara makubwa endapo itatokea shambulio dhidi ya Israel kutoka Iran ambayo inaunga mkono kundi la Hezbollah la nchini Lebanon. Msemaji wa jeshi la Israel, Rear Admiral Daniel Hagari, amesema mfumo wa ulinzi wa anga wa nchi hiyo unafanya kazi kikamilifu kugundua na kuzuia vitisho, na kuongeza kuwa hata hivyo ulinzi sio madhubuti kwa ukamilifu wake wote. Maagizo ya kuwataka watu kusalia kwenye tahadhari yametumwa kwa simu za mikononi kwa Waisrael na pia kutangazwa kwenye runinga ya kitaifa. Shirika la habari la Iran Fars limeripoti kuwa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC limesema shambulio hilo la makombora dhidi ya Israel ni jibu la mauaji ya mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah na kamanda wa IRGC Abbas Nilforoushan wiki iliyopita, pamoja na mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mapema mwaka huu. IRGC katika taarifa yake imesema kwamba katika kulipiza kuuawa shahidi kwa Ismail Haniyeh, Hassan Nasrallah na Nilforoushan walilenga moyo wa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel. Taarifa hiyo imeongeza kuwa mashambulizi ya makombora ya IRGC yalilenga kambi tatu za kijeshi katika eneo la Tel Aviv. Hapo awali IRGC ilisema ilirusha makumi ya makombora huko Israel na kwamba ikiwa Israel italipiza kisasi, majibu ya Iran yatakuwa ya kukandamiza zaidi na ya uharibifu mkubwa. Televisheni ya taifa ya Iran imesema 80% ya makombora iliyoyarusha huko Israel yamepiga kwenye shabaha zao. Afisa mkuu wa Iran ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba amri ya kurusha makombora huko Israel ilitolewa na kiongozi mkuu wa nchi hiyo Ayatollah Ali Khamenei, ambaye kwa sasa amehifadhiwa katika eneo salama na la siri. Katika eneo jirani la Jordan, mamlaka ya usafiri wa anga nchini humo imesema usafiri wa anga umesitishwa kwa muda kufuatia shambulio hilo. Kurugenzi ya usalama wa umma ya nchini Jordan imesema mfumo wake wa ulinzi wa anga ulinasa makombora na ndege zisizo na rubani zilizorushwa kuelekea Israel. Taarifa hiyo imesema kuwa jeshi la kifalme la Jordan na mifumo ya ulinzi wa anga ilinasa na kudungua idadi ya makombora na drones kutoka Iran zilizoingia katika anga ya Jordan. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amesema jeshi alifahamu majeraha yoyote yaliyotokana na mashambulizi ya makombora ya Iran, ingawa amekiri kwamba lilikuwa ni shambulio kubwa na lenye madhara makubwa. Akizungumza na vyombo vya habari kuhusiana na shambulizi hilo, Hagari amesema kwamba idadi kubwa ya makombora ya Iran yalinaswa na kwamba Iran itarajie majibu makubwa kwa wakati ufaao. Mashambulizi ya anga nchini Israeli yamekuja siku moja baada ya Israeli kusema kuwa imeanza operesheni ndogo za ardhini dhidi ya Hezbollah kusini mwa Lebanon. Mashambulizi ya anga na mizinga ya Israeli ilipiga vijiji vya kusini mwa Lebanon ambapo watu waliamriwa kuhama na wapiganaji wa Hezbollah walijibu kwa kurusha safu ya makombora ndani ya Israel. Hata hivyo, hakukuwa na neno la haraka juu ya waliouawa wakati wa mapigano hayo, huku wasiwasi wa vita vya kikanda ukizidi kuongezeka. Iran ilianzisha mashambulizi ya moja kwa moja ambayo hayajawahi kushuhudiwa dhidi ya Israel mnamo mwezi Aprili 2024, lakini makombora yake machache yalifikia malengo yao. Mengi ya makombora hayo yalidunguliwa na muungano unaoongozwa na Marekani, huku mengine yakionekana kushindwa wakati wa urushaji au kuanguka yenyewe.
Wakati Hezbollah ikikanusha kuwa wanajeshi wa Israeli wameingia Lebanon, jeshi la Israeli pia limetangaza kuwa limefanya mashambulizi kadhaa ya ardhini kusini mwa nchi hiyo. Israeli imetoa kanda za video zinazodai kuwaonyesha wanajeshi wake wakifanya kazi katika nyumba na mahandaki ambapo Hezbollah walihifadhi silaha. Hezbollah imekuwa ikikabiliwa na mashambulio ya wiki kadhaa yaliyolenga na kumuua kiongozi wake Hassan Nasrallah na makamanda wake kadhaa wakuu. Katika mauaji ya hivi punde yaliyotangazwa ya kiongozi mkuu wa Hezbollah, Israeli imesema siku ya Jumanne ilimuua kamanda mmoja aitwaye Muhammad Jafar Al-Kasri, ikimwelezea kama msimamizi wa uhamishaji wa silaha kutoka kwa Iran na washirika wake. Siku ya Jumanne asubuhi, Israeli ilionya watu kuhama kaskazini mwa mto Awali, kilomita 60 kutoka mpaka wa Lebanon na mbali zaidi ya mto Litani. Aidha, kwa kutarajia mashambulizi zaidi ya roketi, jeshi la Israeli limetangaza vikwazo vipya vya mikusanyiko ya watu na kufungwa kwa fukwe kaskazini na katikati mwa Israel. Katika hatua nyingine, polisi wa Israeli wamesema takriban watu 6 waliuawa na 9 wengine kujeruhiwa katika shambulio la visu na ufyatuaji risasi huko Tel Aviv siku ya Jumanne. Polisi wamesema kwamba magaidi wawili walianzisha mauaji kwenye reli ya Tel Aviv wakitembea kwa miguu kabla ya kuuawa na raia na wakaguzi kwa kutumia bastola binafsi. Picha za runinga zimeonyesha watu wenye silaha wakishuka kwenye kituo cha gari moshi na kuanza kufyatua risasi. Taarifa hiyo ya polisi imesema kuwa shambulizi hilo lilifanyika dakika chache kabla ya Iran kufyatua safu ya makombora dhidi ya Israel. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.